Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa spika wa bunge la kitaifa anamzungumzia Mheshimiwa Moses Masika Wetangula amejipata kona mbaya. Hii ni baada ya mahakama kuu kuweza kutoa amri kwamba yeye hafai kuwa kiongozi wa chama cha Ford Kenya. Hii ni baada ya kubainika kwamba kulingana na sheria hufai kushikilia wadhifa wa spika wa bunge la kitaifa wakati ambapo tena unaendelea kuongoza chama chako. Hayo yanajiri wakati ambapo pia mahakama kuu imeweza kuweka wazi kwamba sasa chama ama muungano wa Kenya Kwanza sio muungano wa wengi kwenye bunge la kitaifa, na kulingana na uamuzi uliotolewa na mahakama ni kwamba sasa muungano wa Azimio la Umoja ndio uko na viongozi wengi katika bunge la kitaifa, na kwa hivyo muungano wa tawala, nazungumzia Kenya Kwanza, hauna wengi wa wabunge katika bunge la kitaifa, na kwa hivyo sasa Kenya Kwanza sio muungano ambao uko na viongozi wengi kwenye bunge la kitaifa. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa Moses Masika Wetangula ameweza kujipata kona mbaya. Hii ni baada ya yeye kuweza kupitisha sheria ambayo ilienda kinyume, na kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba sasa Wetangula anafaa kuweza kujiondoa iwapo yeye anataka kuendelea kuongoza chama cha Ford Kenya ama iwapo anataka kuendelea kushikilia wadhifa wa spika wa bunge la kitaifa. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa siasa zinaonekana kubadilika, ambapo sasa viongozi ama baadhi ya viongozi wanamshauri Wetangula aachane na uongozi wa Ford Kenya na badala yake aweze kuendelea kuwa spika wa bunge la kitaifa. Hata hivyo, tunasubiri tuone iwapo Wetangula atakubali ama ataweza kukataa. Viongozi wengi wa muungano wa Azimio la Umoja wameendelea kumlaumu Wetangula kuhusiana na maamuzi ambayo alitoa hapo nyuma, akisema kwamba chama ama muungano wa Kenya Kwanza ndio muungano wa wengi kwenye bunge la kitaifa.